Hi guys, welcome to Swahili Level Test Part 2. If you feel like you need more time, please pause the video to complete the test. Swali la 15. Ni sentensi ipi sahihi? Maendeleo yako yanategemea mambo mbalimbali. Maendeleo yako yanategemea kwa mambo mbalimbali. Maendeleo yako yanategemea na mambo mbalimbali. Jibu sahihi ni A. Maendeleo yako yanategemea mambo mbalimbali. Hii ni kwa sababu mtu hahitaji kiunganishi chochote kukamilisha sentensi hii. Swali la 16. Ni sentensi ipi sahihi? Nikimwona Maria kesho nitamwambia kumhusu. Nikimwona Maria kesho ninamwambia kumhusu. Nikimwona Maria kesho nimwambia kumhusu. Jibu sahihi ni A. Nikimwona Maria kesho nitamwambia kumhusu. Hii ni kwa sababu kia hali tegemezi huambatanishwa na wakati ujao ta na kitendo hakijafanyika bado. Swali la 17. Ni sentensi ipi si sahihi? Ningekuwa wewe, ningajifunza Kiswahili vizuri. Ningekuwa wewe, ningejifunza Kiswahili vizuri. Ningalikuwa wewe, ningalijifunza Kiswahili vizuri. Jibu sahihi ni A. Ningekuwa wewe, ningajifunza Kiswahili vizuri. Hii ni kwa sababu hali tegemezi nge inazungumzia jambo ambalo bado halijafanyika na ngali linazungumzia majuto ya kutotimiza jambo. Lazima nge lifanane kwa kila sehemu ya sentensi. Kwa hiyo, nge na nge na ngali na ngali. Swali la 18. Ni sentensi ipi si sahihi? Walihairisha safari kwa sababu Jelani alikuwa mgonjwa. Walighairi safari kwa sababu Jelani alikuwa mgonjwa. Walisimamisha safari kwa sababu Jelani alikuwa mgonjwa. Jibu sahihi ni cha. Walisimamisha safari kwa sababu Jelani alikuwa mgonjwa. Hii ni kwa sababu Waswahili wanahairisha safari au kughairi safari. Wao hawasimamishi safari. Swali la 19. Ni sentensi ipi sahihi? Alipokuwa mtoto, alicheza kamari. Wakati alikuwa mtoto, yeye hucheza kamari. Alipokuwa mtoto, yeye acheza kamari. Jibu sahihi ni A. Alipokuwa mtoto, alicheza kamari. Po ya wakati na inaendana na li ya wakati uliopita. Machaguo yaliyobaki hayazingatii li ya wakati uliopita. Swali la 20. Ni sentensi ipi inayoonyesha matumizi ya punde si punde? Tulikuwa tunamsubiri, si punde tu ataingia ili tuanze mdahalo. Nilikasirika muda wote huo, punde alikuwa akiniangalia. Tulikuwa tukipiga kelele darasani, punde si punde mwalimu akaingia na kutunyooshea kidole cha ole. Jibu sahihi ni cha. Tulikuwa tukipiga kelele darasani, punde si punde mwalimu akaingia na kutunyooshea kidole cha ole. Hii ni kwa sababu punde si punde ni msemo ambao unamaanisha baada ya muda mfupi. Chaguo la kwanza A pia ni sahihi kisarufi, kwa sababu maana ya punde ni muda mfupi ujao au bila ya kukawia, lakini jibu mwafaka zaidi ni cha, kwa sababu tulitakiwa kutafuta maana ya msemo punde si punde. Ni nini matokeo yako katika kiwango hiki cha kati? Je, umepata chini ya 8 au juu ya 8? Ikiwa umepata juu ya 8, ina maana kuwa wewe kiwango chako ni cha juu na si kati. Tuendelee kiwango cha juu. Swali la 21. Kamilisha sentensi. Nilifanikiwa kuingia kupitia dirisha. Nilifanikiwa kupita dirishani. Nilifanikiwa kupita dirisha. Jibu sahihi ni nilifanikiwa kuingia kupitia dirishani. Neno kufanikiwa kinaashiria kufaulu. Kwa hiyo, alifaulu kufanya nini? Kuingia kupitia nini? Dirishani. Ina maana kuwa kitendo kimekamilika.
Swali la 22. Ni sentensi ipi sahihi? Kikundi hilo kilisajiliwa jana. Kikundi hicho ilisajiliwa jana. Kikundi hicho kilisajiliwa jana. Jibu sahihi ni cha. Kikundi hicho kilisajiliwa jana. Hii ni kwa sababu neno kikundi kipo katika ngeli ya kivi na kila neno hapa lazima kioane na ngeli na kukubaliana na ngeli. Swali la 23. Andika kwa usemi taarifa. Umekuwa wapi? Yeye aliniuliza umekuwa wapi? Yeye aliniuliza nilikuwa wapi. Yeye aliniuliza nilikokuwa mimi. Sentensi isiyo sahihi ni a. Yeye aliniuliza umekuwa wapi? Wakati me utabadilika na kuwa wakati uliopita li. Swali la 24. Ni sentensi ipi si sahihi? Je, unafikiri tutamaliza zoezi letu kwa wakati? C. Ninadhani sivyo. Sidhani. Jibu sahihi ni C, kwa sababu C haina maana na haiwezi kujisimamia hivi ilivyo. Swali la 25. O katika neno wanaocheza inaashiria nini? Watoto wanaocheza vizuri watatuzwa. Kirejeshi amba, kirejeshi o, kionyeshi o. Jibu sahihi ni B, kirejeshi o, wala si kionyeshi o, wala si kirejeshi amba, kwa sababu amba na o ni tofauti. Swali la 26. Ni sentensi ipi sahihi? Karatasi zako ziko sakafuni. Kwa nini usiziokote? Kwa nini usizidondoshe? Kwa nini usizichukue? Jibu sahihi ni A. Kwa nini usiziokote? Hii ni kwa sababu kudondosha kitu ni kitu kuanguka kutoka mikononi mwako mpaka chini. Na kuchukua ni kunyanyua au kubeba kitu kichwani, mikononi au mgongoni. Swali la 27. Ni sentensi ipi si sahihi? Mvua ilinyesha nyingi na kuharibu mimea. Zaidi ya hayo, watu wengi walipoteza maisha. Mvua ilinyesha nyingi na kuharibu mimea. Fauka ya hayo, watu wengi walipoteza maisha. Mvua ilinyesha nyingi na kuharibu mimea, lakini pia watu wengi walipoteza maisha. Jibu sahihi ni cha. Mvua ilinyesha nyingi na kuharibu mimea, lakini pia watu wengi walipoteza maisha. Swali la 28. Ni sentensi ipi inaonyesha matumizi ya kuu ya vitenzi jina? Ni vyema kufanya mazoezi ya Kiswahili. Kufaulu kwake kulimfanya atawazwe kiongozi. Yeye anapenda kujifunza Kiswahili. Jibu sahihi ni B. Kufaulu kwake kulimfanya atawazwe kiongozi. Hii ni kwa sababu swala zima la kufaulu kwake kulimfanya atawazwe kiongozi. Kwa hiyo ni kufaulu, kitenzi jina. Swali la 29. Yupi si ndugu? Mtoto wa kike wa mama, mtoto wa kiume wa mama, mama mwenyewe. Jibu sahihi ni cha. Mama mwenyewe. Mama mwenyewe ni mama tu na si ndugu. Swali la 30. Ni sentensi ipi sahihi? Manusura wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Wafu wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Majeruhi wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta.
Jibu ni cha. Majeruhi wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Manusura ni watu ambao walitoka katika ajali salama na wafu ni watu waliofariki katika ajali. Tumetamatisha jaribio letu la mtihani. Je, umepata alama ngapi chini ya 10 kutoka 20 mpaka 30? Niandikie majibu yako katika sehemu ya maoni. Usisahau kupenda, kufuatilia masomo mengi ya Kiswahili na Mariana. Asante. Usisahau pia kulike na kusubscribe na tuendelee kujifunza mengi kuhusu Kiswahili.